Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho na ufikirie.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Tangia kipindi cha mwaka 2018 ndipo urafiki wake William Samoei Ruto na aliyekuwa mkubwa wake kipindi kile Uhuru Muigai Kenyatta ulianza kumea magugu. Pande zote mbili zikisheheni vita kila siku kuchao, wakizidi kugombezana na kukoseana heshima. Kipindi kile William Samoei Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa wameanza kuwa maadui wa kufaana, huku upande wake William Samoei Ruto ukikashifu upande wake rais wa kipindi kile ambaye alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta kwa kukosa heshima na kumkosea heshima naibu wa rais kipindi kile akiwa ni William Samoei Ruto. Vita hivyo vilizidi kusheheni, huku marafiki wa ndani wake William Samoei Ruto, mmoja wao akiwa Aden Duale, Kimani Ichung'wah, Oscar Sudi na wengineo, huku upande wake Uhuru Muigai Kenyatta ukionekana kumshikilia Raila Amolo Odinga na kuamua kufanya kazi kwa pamoja. Kipindi kile Uhuru Muigai Kenyatta aliwadokeza wananchi kana kwamba aliona mali za nchi zikizidi kuporwa na akaamua ndiposa apate kuiacha legacy ambayo itamheshimisha miaka ijao na kizazi kijacho. Itabidi amchukue Raila Amolo Odinga na kufanya naye kazi. Wengi wakidokeza kipindi kile kana kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alipata kuokolewa na ajali ya ndege, na nimesema ilikuwa ni rumors zilizokuwa zikiendelea kipindi kile, wakisema kana kwamba Raila Amolo Odinga alipata kumwokoa Uhuru Muigai Kenyatta kutokana na ajali ya ndege, na ndiposa urafiki wake na mdogo wake wa kipindi kile ukianza kuzorota. Fred Matiang'i akitumika sana kumpata kumdhalilisha rais wa sasa ambaye kipindi kile alikuwa ni naibu rais William Samoei Ruto. Vita vikizidi kuonekana, kugombana, manunguniko ikiwa ndio ilikuwa serikali kila siku. Katika awamu ile Uhuru Muigai Kenyatta katika kipindi cha mwisho mwaka 2022 alionekana kuwaonya wandani wake ambao walikuwa ni Fred Matiang'i na the late George Magoha ambaye alipata kufariki. Akipata kuwaonya na kuambia ndiposa wapate kuishi maisha marefu, kila mmoja ajichunge, manake serikali ijayo itapata kuwadhalilisha, na ni nukta tu moja inabidi tuone wakiwa wametangazwa katika magazeti wamepata kuiaga dunia. Na katika watu ambao walipata kuwa want kipindi kile hawakusazwa ilikuwa ni George Magoha ambaye tunaye hadi wa leo alipata kufariki, na Profesa Ogolla. Ogolla alikuwa mkubwa wa jeshi la Air Force na komanda ambaye alipata kuaga katika ajali ya ndege. Kwanza naomba utazame video hii ya Uhuru Muigai Kenyatta akipata kumuona Fred Ogolla ndiposa tupate kuendelea. Usisahau pia kubonyeza kitufe cha subscribe ndiposa wakati mwingine tukipata kupost uwe moja kati ya mamilioni watakaopata notification kwa haraka sana. Naomba utazame video hii.
Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho na ufikirie.
Baada yake Uhuru Muigai Kenyatta kutoa ile onyo ambayo alikuwa anawaonya maministers wake, mambo yalizidi kuzagaa na kwenda kupaa.
Jambo hili lilipata kuleta huzuni sana hapa nchini Kenya, huku Profesa George Magoha na Profesa Ogolla wote wakiaga dunia, mmoja kwa ajali ya ndege na mwenzake akiaga kwa sumu. Je, maoni yako yatakuwa ni yepi kuhusiana na mambo yaliyokuwa yakiendelea kipindi kile? Na je, ni hatua gani zinafaa kuchukuliwa katika kuhakikisha usalama wa wafanyikazi wa kiserikali? Naomba unipe maoni yako hapo chini kwenye comment section. Pia usisahau kucomment, like, share and subscribe.
We'll have the clergy follow the casket, then followed by the immediate family, together with His Excellency the President, the First Lady, the Deputy President, the Prime Cabinet Secretary, the Speaker of the National Assembly, and all who had received a brief to proceed to the burial site for the final rites of the late General Francis Ogolla.
As guided by my colleague, the body of the general exits, followed by the clergy, the family, and His Excellency the President, and the other dignitaries. As we proceed with the exit, allow me to announce that the visiting military generals are requested to go behind this podium. We have prepared lunch for you. The general from other foreign countries, the military generals, the CSS, we have prepared lunch for the following: the visiting generals from other foreign countries. We have prepared lunch for you just behind this podium. We've also prepared the same lunch for the CSS that may be remain behind, the PSS that may remain behind, the military generals that may remain behind, other dignitaries including the MPs. We have prepared a lunch for you just behind this podium. Other senior government leaders, the RC, the CC are invited. Any other dignitaries present, we welcome you for lunch just behind this tent as we allow the body of the late general to be taken home for the final laying of his body to rest. Thank you so much for being part of us. We continue being here. Our screens are on. We'll be able to follow up whatever is happening back there at home through our screens. Kwa hivyo those of us who will be here can still keep watching whatever is happening back at home.
Tunaombwa ya kwamba wale ambao tutabaki hapa.